Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, mie nikiwa wako mtangazaji Agnes binti Kefa, ambapo tumekuletea wewe mtazamaji habari zilizochipuka, habari zilizo motomoto, habari zilizo na asali. Kwanza tupate vidokezo. Uchaguzi wa viongozi katika chuo cha Mount Kenya kuandaliwa. Ni furaha kuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya baada ya kupata fursa ya kuchagua viongozi. Sherehe na nderemo zimetanda kote chuoni Mount Kenya kilichoko Thika baada ya washindi wa uchaguzi kutangazwa. Naam, ni msimu wa siasa katika chuo cha Mount Kenya ambapo wanafunzi wanahitajika katika uchaguzi kufuata uongozi mpya utakaorithi viongozi waliokuwa madarakani kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Na kama wanavyoarifu mwanahabari wetu Grace ni kwamba wanafunzi hushiriki katika uchaguzi mdogo wa niaba ambao baadaye huchagua viongozi kwa niaba yao.
Baada ya kipindi kirefu cha siasa, wakati sasa uliwadia kila mwanafunzi kutwikwa jukumu la kupekua kurasa zote, kisa na maana kusaka uongozi mpya. Mbwembwe zikianzia kwenye lango hili na kilele katika ukumbi huu wa Indoor Arena. Katika mfumo uliopo, wanafunzi wote hushiriki uchaguzi mdogo kuwachagua waniaba au delegates, na kisha baadaye hawa hutwikwa jukumu la kuchagua wagombeaji katika nyadhifa mbalimbali. Na katika chuo hiki, washa wa MKUSA huhitaji viongozi saba ambao ni mwenyekiti au rais, naibu ya mwenyekiti, katibu mkuu, waziri wa masuala ya elimu, burudani, waziri wa spoti na kitengo cha fedha. Waniaba wanaohitajika kuchagua hao viongozi ni jumla ya 225, wote hao walioketi upande huu. Katika mstari wa mbele ni wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali na wote wanaoimani kwamba watapata bahati kutoka kwa waniaba walio katika mirengo yao. Naam, sasa mpira huu upande wa waniaba ambao wataweza kung'amua tamati ya wagombeaji wote katika zoezi nzima. Muhimu tu wanafunzi wapate uongozi mpya katika chuo hiki cha Mount Kenya. Grace Ngure, Bullemq TV, Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
Ni furaha kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya baada ya kupata fursa ya kuchagua viongozi. Mbwembwe za aina yake zimeshuhudiwa katika kona za chuo za Mount Kenya, huku wanafunzi wakiwa na furaha kuchagua viongozi baada ya kipindi cha mwaka mmoja. Mwanahabari wetu Mark Nyangweso atatuarifu zaidi.
Ni mwendo wa saa 3 mchana na kituo cha kupiga kura kimefunguliwa. Waniaba waliochaguliwa katika zoezi la jana wanazidi kupenyeza kujipatia nafasi katika ukumbi huu, usalama ukiwa umeimarishwa kiasi cha kufana. Kwa muktadha wa amidi wa wanafunzi, uchaguzi huu unatarajiwa kuisha hapo saa 6 mchana, na baada ya chamcha shughuli nzima ya kuhesabu kura kung'oa nanga. Kila mgombea anachukua nafsi yake huku pumzi zikiwaendea mbio na nyoyo kutweta, kuashiria matarajio makuu. Sasa ni saa 6 za mchana, milango yote inafungwa na ulinzi kuzidishwa marudufu, ishara tosha kwamba uchaguzi umetia kikomo. Sasa ni masaa tu yaliyobaki ili uso wa chuo hiki kikuu cha Mount Kenya kubadilika na kupata uongozi mpya. Mark Nyangweso, runinga ya Bullemq, katika chuo hiki kikuu cha Mount Kenya.
Sherehe na nderemo zimetanda kote chuoni Mount Kenya baada ya uchaguzi kufika kikomo na wanafunzi kupata uso mpya wa uongozi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Benjamin ni kwamba Joshua Saitoti Sanet Ndiye rais mpya wa MKUSA. Sherehe zimepelekwa hadi mji mdogo wa Runda. Hii hapa ni taarifa kamili.
Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, wala hakuna kirefu kisicho na ncha. Baada ya upigaji kura, sasa ulipowadia wakati wa kujua mbivu na mbichi. Na shughuli za kuhesabu kura zikafanywa hapa katika ukumbi huu wa Indoor Arena. Na kila mwanafunzi aliruhusiwa kuingia ndani ili kupata matokeo kutoka kwa bodi ya usimamizi wa uchaguzi. Ukumbi ulijaa hadi pomoni, hata hungepata nafasi ya kutema mate. Hakika kila mja alijaa wingu la matumaini kwamba viongozi wema wamepatikana. Huku wakiimba kwa sauti kutaja wagombeaji waliowaenzi katika jukwaa. Nao wawaniaji wakawa hoi, hali ya mtetemeko kama majani ya mgomba wakisubiri matokeo. Na baada ya hisabati ya kuwa yakawa, mshindi katika wizara ya michezo akawa Edwin Ongeri kwa kura 120. Katika masuala ya burudani, Wycliffe Omolo maarufu OG aliwabwaga mahasimu wake huku akizoa kura 102. Nayo wizara ya elimu na mafunzo,
7, 8, 9.
Chipukizi Ian Gregory Omondi aliwaduaza wengi alipozoa kura 89 na kuwabwaga wapinzani wake, huku ukumbi ukijaa vigelegele akishangiliwa na kila mtu. Katika masuala ya fedha, Abdikani Sheikh alibeba siku kwa kura 179. Za waniaba wote waliojitokeza katika siku hiyo, akiwabwaga Rahim Ibrahim na wengine, huku Rahim akikubali matokeo baadaye kumsalimu hadharani kumpa mkono wa hongera. Mohamed Abdikadi alinyamazisha wapinzani wake huku akizoa kura 134 katika kinyang'anyiro cha katibu mkuu. Akifuatwa kwa karibu naye Karif Sirkal kwa kura 90. Kizaazaa kilizidi ilipofikia zamu ya naibu mwenyekiti, wadhifa ambao kwa kawaida huhifadhiwa jinsia ya kike. Hapo wote walitulia tuli na kuingia katika sala, angalau Mungu awaonekanie, kwani ilikuwa ni safari ndefu yenye kampeni. Lakini mwisho wa siku, Joy Rachel Akinyi aliibuka kileleni kwa kura 92 akiwabwaga Rose Kendi aliyezoa kura 74, Jacinta Kariuki aliyepata kura 22 na Lilian Mwangi 36, wote hao wakitakiwa kunywa walivyolikoroga. Ili kufunga siku, ilijiri zamu ya mwenyekiti ambaye kwa kawaida huwa rais, ambaye huongoza warsha mzima wa MKUSA katika kila mkutano nje na ndani ya shule. Nyimbo zikatanda hewani zikiita baadhi ya waniaji majina ya kilahaja, huku mioyo ikiwateta na pumzi kuwaenda mbio wakingoja kujua hatima yao. Brian Waweru au Big Shot alizoa kura 43 huku Darius Mugambi akipata kura 72 za waniaba wote. Joshua Saitoti Sanet maarufu kama Simba alitoa uongozi kwa kura 120.
Hapo ukumbi ukapamba moto, furaha na bashasha kutanda katika kila kona za chuo hiki cha Mount Kenya. Sherehe zilipelekwa hata nje ya shule, mtaa wa Runda, na kusababisha misongamano ya magari.
La Indo Arena ndio mwanzo na hali kadhalika mwisho wa uongozi katika chuo hiki cha Mount Kenya. Na sasa ni zamu yake Joshua Saitoti Sereti kulisukuma gurudumu hili hadi mwaka wa 2021. Nikiripotia BulleMQ TV kutoka Mount Kenya University, jina langu ni Benjamin Maitha.
Kama wasemavyo wahenga, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Nami nalikunja jamvi. Tukutane kesho saa kama hii, saa 1, nikikupa habari zilizokamilika. Nimekuwa wako Agnes Keifa kutoka Bullemq TV.